Nimejifunza hata kuwa on time. Zamani huna kazi na unachelewa interview. Imagine. Nikagundua kumbe sometime sisi wasanii tunajiita ujue mabingwa wa kujifanyaga watu wako busy ni wasanii.
No,
Ya, mzee, nipigie muda fulani, unajua. Yaani kuna kuvimba kwingine kwa kipuuzi.
kumbe yuko magetoni.
Yaani mtu anaamini kwamba nikivimba ndo naonekana mimi ndo msanii mkubwa. Kumbe unafeli. Yaani tunafeli big time kwa sababu ya kutaka kujikweza sana sometime. Sometime msanii mwingine unaweza kukuta, I'm sorry, mimi mwenyewe ni msanii, kwa hiyo najaribu pengine haya maneno kwa wasanii ambao pia wanaokuja.
Unajiongelea.
Discipline ni very important kwa msanii, kwa sababu sometimes tulikuwa tunaenda hotelini, nadhani unakumbuka kipindi kile kwenye matamasha dasa, unaenda msanii unaweza kukuta, of course tuna status ni muhimu na kuishi kulala sehemu nzuri kama msanii na nini na nini vizuri, lakini unaweza kukuta room unaweza ukafika labda pengine TV tu haiwaki, mtu mwingine hata TV kwake hana. Mimi nalalaje room haina TV au TV haiwaki, alafu ukiwekewa TV mpya uangalie vile vile. Kwa hiyo lakini baadaye nikajaribu nikikaa nafikiria, unajua sometimes huwa nawaza kama sio msanii, kama mtu wa pembeni, kwamba hichi ninachokifanya kweli ni sawa au sio sawa. Kwa hiyo kuna vitu vingi najaribu naviona kama hivi haviendani na mimi, naachana navyo.